Karibu Moh Vision Online TV. Katika video ya leo naenda kuletea makala inayohusiana na dawa 10 za asili zitakazokusaidia kutibu tatizo la kikohozi ukiwa nyumbani. Kikohozi ni moja ya ugonjwa ambao huwapata watu karibuni wote, ambapo kunapotokea kuzibika au mwasho kwenye koo lako, ubongo hutambua kuwa kuna wavamizi kutoka nje na hivyo huamrisha mwili wako kutoa kukohoa ili kuondoa wavamizi hao. Kukohoa pia kunaweza kuwa ni matokeo ya maambukizi ya virusi au homa au kuvuta sigara au matatizo ya kiafya kama pumu, kifua kikuu na kansa ya mapafu. Baadhi ya dalili za kikohozi ni pamoja na mwasho kooni, maumivu ya kifua na msongamano katika au unasema pressure katika mapafu. Baada ya kutumia dawa za viwandani katika kutibu kikohozi, pia unaweza kujaribu mojawapo wa dawa hizi za asili za kikohozi ambazo asilimia kubwa zinapatikana jikoni kwako. Namba moja ni tangawizi. Tangawizi ni moja ya dawa maarufu katika kutibu kikohozi. Kwa unaweza ukachukua tangawizi sawa sawa kwa kutengeneza chai sawa, ambapo utachukua tangawizi mbichi na ndani yake unaweza ukatumia asali sawa badala ya sukari. Kunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu sawa, kila siku mpaka utakapohakikisha umepona. Angalizo, usitumie dawa hii kama una ujauzito mchanga sawa, chini ya miezi 4, au pia hata ukiwa na ujauzito zaidi ya miezi 4 sawa. Basi tumia kikombe kimoja tu cha tangawizi kwa siku. Unaweza pia kutengeneza tangawizi, juisi ya tangawizi, ambapo unaweza ukachanganya na parachichi kidogo, ambapo unaweza ukawa unakunywa juisi hiyo mara kwa mara. Pia namba 2 ni maziwa ya moto na asali sawa. Maziwa ya moto na asali vinaweza kusaidia kutibu kikohozi kikavu na kupunguza maumivu ya kifua ambayo hutokea kama matokeo ya kukohoa mfululizo kwa kipindi kirefu. Kwa matokeo mazuri basi kunywa mchanganyiko huu kabla ya kwenda kulala, ambapo changanya kijiko kikubwa kimoja cha asali mbichi ndani ya nusu kikombe cha maziwa ya moto na unywe kabla ya kwenda kulala kila siku. Hii itasaidia kusafisha na kulainisha koo lako kwa haraka. Namba 3 ni binzari. Dawa hii ya asili ina uwezo wa kutibu kikohozi, haswa kile kikohozi kikavu. Ongeza kijiko kidogo kimoja cha unga wa binzari ndani ya kikombe kimoja cha maji ya moto, kisha ongeza ndani yake tena kijiko kidogo cha pilipili manga ya unga. Pia unaweza kuongeza nusu kijiko cha chai cha unga wa mdalasini na kijiko kidogo kimoja cha asali mbichi. Baada ya hapo, koroga vizuri na unywe mchanganyiko huu muda wote, sawa, muda wote kutwa mara moja kila siku sawa. Kwa kufanya hivyo utakuwa baada ya muda mfupi utakuwa umepona. Tiba nyingine namba 4 ni kitunguu maji sawa. Moja ya dawa nyingine rahisi ya kutibu kikohozi ni kitunguu maji. Unaweza kunusa tu mara kadhaa harufu ya kitunguu maji ukaona mabadiliko. Pia unaweza ukachanganya kijiko kidogo kimoja cha juisi ya kitunguu maji na kijiko kidogo kimoja cha asali mbichi na unywe sawa mara mbili kwa siku sawa, kwa siku kadhaa. Tiba nyingine ni kitunguu swaumu sawa. Kitunguu swaumu kina sifa ya kuua bakteria na virusi mwilini sawa, sifa ambayo inakifanya kuwa dawa bora ya kutibu kikohozi. Kwa unaweza ukamenya punje 6 za kitunguu swaumu kisha ukakata vipande vidogo vidogo na ukachanganya kwenye kikombe kimoja cha robo lita cha asali na kisha Uache mchanganyiko huu kwa usiku mzima. Baada ya hapo, kesho yake unaweza ukachukua kijiko kimoja cha mchanganyiko huo na uwe unalamba mara mbili kwa siku mpaka utakapopona. Pia mchanganyiko ya tiba nyingine ni juisi ya karoti. Karoti zina vitamini na viinilishe vingi muhimu ambavyo vinaweza kutusaidia kutibu kikohozi. Kwa hiyo basi tengeneza juisi fresh ya karoti, isiwe nzito sana wala nyepesi sana. Sawa, tumia asali kama katika juisi hii na unywe kikombe kimoja kutwa mara mbili kila siku kwa siku kadhaa hadi utakapopona. Tiba nyingine ni pilipili kichaa. Sawa, pilipili kichaa, sawa, zinasaidia kupunguza maumivu ya kifua yatokanayo na kikohozi cha mfululizo kwa muda mrefu. Pia huamsha na kuchangamsha mwili, ambapo unaweza ukachanganya robo ya kijiko cha chai cha unga wa pilipili kichaa, sawa, robo ya sawa, ukachukua robo kijiko ya kidogo, sawa, ya tangawizi ya unga, kisha ukachukua kijiko kidogo kimoja cha siki ya tufaa, sawa, kisha ukachukua kijiko kikubwa kimoja cha asali mbichi na vijiko vikubwa viwili vya maji ukachanganya, sawa. Baada ya kuchanganya unaweza ukawa sasa unakunywa mchanganyiko huu au unaramba mchanganyiko huu mara mbili kwa siku hadi utakapopona. Tiba nyingine ni zabibu. Wanakwambia zabibu zina kazi na sifa kuu katika kuondoa kikohozi na uchafu katika mfumo wa upumuaji. Kadri unavyoondoa haya makohozi kwenye mfumo wako ndivyo unavyopona kwa haraka. Kwa hiyo unaweza kula tu zabibu kadhaa kila siku au utengeneza juisi fresh ya zabibu na unywe kikombe kimoja kutwa mara mbili kwa siku kadhaa mpaka utakapopona. Tiba nyingine ni almond. Sawa, almond zina vinirishi muhimu ambavyo husaidia kutuliza dalili za kikohozi, ambapo wanakuambia loweka almond 6 ndani ya maji, sawa, katika kikombe kimoja kwa masaa 8 mpaka 10, kisha zichuje na uzisage na urudishe ndani ya maji yake na uongeze kijiko kimoja kimoja cha siagi. Baada ya hapo kula mchanganyiko huu kijiko kidogo kimoja, sawa, kutwa mara tatu kila siku mpaka kikohozi kitakapotokomea. Tiba nyingine ni limao. Nakwambia limao una uwezo wa kutumika kwa namna nyingi katika kutibu kikohozi, ambapo limao zina sifa ya kuondoa maambukizi na pia limao lina vitamini muhimu ambavyo hupigana na maambukizi na kuongezea kinga, sawa, haswa kuongezea vitamini C. Ambapo unaweza ukachanganya vijiko vikubwa viwili vya maji ya limao na kijiko kikubwa kimoja cha asali mbichi na unywe mchanganyiko huu mara mbili kwa siku hadi utakapopona. Kama dalili na ugonjwa utaendelea kuwa nazo zaidi ya wiki mbili hata baada ya kutumia dawa hizi, unashauriwa tafadhali ufike kituo cha afya. Mpaka hapa mimi nafika mwisho wa makala hii, na kukumbusha tu usikose kusubscribe, kushare na comment video yetu hii. Asanteni.